Haya majani unayoona mbele yako kwa Kiswahili cha kawaida tunaita mnafu, mnafu. Lakini kwa Kiingereza haya majani yanaitwa nightshade, nightshades. Sawa sawa, lakini kwa wale ambao mnatamani kutafuta scientific name inaitwa Solanum nigrum. Solanum nigrum. Mnaweza mkaenda huko ndani mkatafuta zaidi kuhusu haya majani. Lakini so far leo natamani kushare na wewe faida 9 ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia haya majani. So baki na mimi mpaka mwisho wa video hii uweze kujifunza haya mambo 9 na ikiwezekana uweze kuitumia kwa ndugu jamaa rafiki ambao watakuwa na changamoto hizi tunazokwenda kujifunza leo. Faida ya kwanza, haya majani ni dawa nzuri sana ya masikio. Kama una changamoto ya sikio, sikio linakusumbua, uwe ni wewe ndugu jamaa ana changamoto ya sikio, chukua haya majani, ponda ponda, alafu kamulie yale maji yake kwenye hilo sikio linalouma. Right away sikio huwa linanyamaza kabisa. Dawa nyingine ya sikio ukiachia hii ni kitunguu saumu. Sawa sawa, kama mtu ana changamoto ya sikio, ponda ponda kitunguu saumu, kamulia yale maji huko right away. Sikio huwa linanyamaza kabisa. Tukiachana na hiyo, acha nikupe sasa faida zingine 8 za haya majani ya mnafu ambayo tunaita kwa Kiingereza nightshades, lakini scientific name yake ni Solanum nigrum. Faida ya kwanza ni kwamba ni dawa nzuri sana ya kuongeza damu. Kama una changamoto ya damu chache, basi tumia haya majani kuweza kuongeza damu. Lakini kwa wale ambao mna changamoto ya ini, ini linasumbua, sawa sawa, labda umeambiwa una fatty liver ukiwa na yale mafuta kwenye ini, au unataka kufanya tu detox, basi unaweza kutumia haya majani kuweza kusafisha hilo ini lako. Lakini kama una homa au maumivu ya mara kwa mara, unaweza ukatumia haya majani kuondoa homa na maumivu. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao mna changamoto ya hypertension, ambao kwa Kiswahili cha kawaida tunasema BP au shinikizo la juu la damu, basi unaweza ukadhibiti hiyo changamoto kwa kutumia majani haya ya mnafu ambayo kwa Kiingereza nimesema inaitwa nightshades, ambayo scientific name yake ni Solanum nigrum. Faida ya tano, kama una changamoto ya macho, haya majani yana vitamini A nyingi sana ambayo yanaweza kukusaidia kurekebisha changamoto zako za macho. Kama una kinga mwili yako pia imeshuka, sawa sawa, unaweza ukatumia haya majani pia kuweza kupandisha kinga mwili yako haraka sana. Kwa nini yanapandisha kinga mwili haraka? Ndani yake kuna vitamini C ya kutosha, lakini kuna beta carotene za kutosha, flavonoids nyingi ambazo zinaweza kukusaidia kupambana na maradhi, lakini kusaidia pia kinga mwili yako kuwa imara zaidi. Faida ya saba, kama una tatizo la vidonda vya tumbo, sawa sawa, specifically kwenye peptic ulcers, kama una changamoto ya peptic ulcers, basi tumia haya majani kuweza kutibia changamoto ya vidonda vya tumbo. Hakika kwa uwezo wa Mungu changamoto yako itaisha. Faida ya tisa sasa, sawa sawa, ya mboga hii au majani haya yanasaidia sana kurekebisha au kuondoa matatizo ya ngozi. Kama una majipu, una vidonda, una michubuko, sawa sawa, na kuna watu wana tatizo lile la eczema, unaweza ukatumia haya majani kuweza kuondoa hiyo changamoto. Sasa kwa changamoto za ngozi, sawa sawa, ngozi na ile changamoto ya masikio niliongelea pale mwanzo kabisa, basi tumia haya majani kwa unayaponda ponda alafu unapakaza au kukamulia maji sehemu yenye tatizo. Lakini kwa matatizo mengine yote, nikiwa na maana matatizo ya hypertension, matatizo ya macho, kupandisha kinga, kusafisha ini, homa, sasa haya yote na ile ulcers pale nimesema, chemsha haya majani. Sasa chemsha, alafu kula hiyo mboga yake na hiyo supu yake. Kunywa mara kwa mara, tumia hiyo mboga mara kwa mara. The more utakuwa unatumia, utaanza kuona unaimarika, unaimarika, na ndani ya muda mfupi tunategemea afya yako itakuwa vizuri vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa yale matatizo yote ambayo ni ya internal, ni ya ndani, basi jitahidini sana kula ndani. Sawa sawa, lakini kama matatizo yako ni ya nje, Hayo matatizo ya ngozi na matatizo ya masikio yale nilisema pale awali, basi itumike nje. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri sana. Haya, ufafanuzi wote umeupata kutoka Top 10 Herbs Clinic, kituo cha tiba mbadala kinachopatikana Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam, lakini vile vile tunapatikana Mafinga, Iringa. Kama una changamoto yoyote ya kiafya inakusumbua na unatamani kupata usaidizi kutoka kwetu, unaweza ukabonyeza hapo chini palipoandika WhatsApp, then utakuja inbox, tutazungumza na wewe, tutashauriana kuhusu changamoto yako na vile tunaweza kusaidia kuweza kuitatua. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri sana kwenye somo hili la leo. Kama una vitu vingine vya kuongezea, hebu weka hapo, watu wajifunze kutoka kwako. Vile unajua kitu kidogo, hakika hicho kitu chako kinaweza kikabadilisha maisha ya watu, hasa kwenye fildi hii ya afya. Cha msingi tu andika kitu ambacho una hakika nacho kabisa. Usiandike vitu ambavyo hauna hakika navyo, maanake utamislead watu, alafu kesho wakipata madhara Mungu atakuhukumu wewe. Lakini kama uko na hakika na hayo ambayo unataka kutuambia hapo, tuwekee kwenye maoni yako. Naamini Mungu ataenda kufanya jambo kwa watu kupitia wewe.